Naitwa Clara Mangesho, ni entrepreneur na ni global networker. Tuna bidhaa mpya pedi za kike ama taulo za kike na inaitwa sanitary napkin, ni kutoka kampuni ya Longrich na bidhaa hii iko katika category nne. Category ya kwanza ni heavy flow, alafu tuna light flow, tuna plant liners pia. Sasa bidhaa yetu ina ubora zaidi kuliko taulo za kawaida ambazo tumezoea kuzitumia. Hasa kabisa kitu cha kwanza ambacho kiko kwenye pedi yetu ni tuna an iron strip ambayo ni green layer iko kwenye ile pedi. Hii inasaidia nini? Inasaidia kuondoa uvimbe ambao uko katika kizazi cha mwanamke. Lakini zaidi kama jina lake linavyosema an iron strip, inasaidia katika kukufanya unakuwa comfortable. Cha maana tunachotaka kufanya ni kutoa elimu kwanza. Unajua elimu ndio kitu cha maana. Kwa hiyo once watu wakiwa na elimu, wakiwa na awareness kwamba umuhimu wa hizi taulo ni nini, nadhani pia itakuwa ni mchango mkubwa kwa sisi kutusaidia katika kupromote, lakini wao pia wataweza kutusaidia, jamii kwa ujumla itaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba hizi pedi zinawafikia watu wengi zaidi.
George Kisendi Anthony ni afisa tarafa wa tarafa ya Ilala. Nimekuja kwenye event hii kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Ilala. Kizungumzia kama mkoa wa Dar es Salaam, kumekuwa na program ya ujenzi wa choo cha kike cha mtoto wa kike. Maanake kumekuwa na mwitikio kutoka kwanza kwa jamii husika, pili kwa wadau wote kwa ajili ya kumwekea mazingira sahihi mwanafunzi mtoto wa kike kwa maana ya upatikanaji wa pedi na mazingira ya yeye ya kuweza kujistiri kulingana na mahitaji yake yalivyo. Kama tunavyofahamu wote, serikali hii imejipambanua kuwa ni serikali ya kazi na imechukua hatua mbalimbali. Kama juzi mlisikia ile blueprint ambayo inahusisha biashara na uwekezaji na mabadiliko ambayo yamefanyika kwa ajili hasa ya kuvutia wawekezaji pamoja na biashara. Sisi tumewakaribisha sana Longrich na serikali imekuwa bega kwa bega kwa wao kuwawekea mazingira sahihi ya kuweza kufanya biashara. Lakini sambamba na hilo, panalo ombi ambalo tumewaomba wasiishie kutugeuza sisi kama soko, ila tungependa kuona wanakuja kuwekeza viwanda vya uzalishaji wa bidhaa zao hapa Tanzania, kama ambavyo serikali imejipambanua kuwa ni serikali ya viwanda. Kwa hiyo leo ni ombi tumewapatia na wamesema wataliangalia, manake strategically sisi Tanzania tumekaa vizuri sana kuhudumia soko la Afrika Mashariki na Kati. Bidhaa zote ambazo zinaenda kwa nchi zetu za jirani zinatokea hapa, na wao nafikiri wamelipokea hilo na wamesema watalifanyia kazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.